Lakini nimekwenda juzi kwenye wilaya moja nikakutana na bodaboda, wakaniambia changamoto yetu, wenzetu wa LATRA wanafanya operesheni za kukamata bodaboda kwa ajili ya kudai zile tozo za leseni za bodaboda ya shilingi 17,000 kama sikosei. Wanakamata, wananyang'anya funguo zao. Nikatoa maelekezo nikasema utaratibu wa ukusanyaji wa ushuru mbalimbali za serikali kwa utaratibu wa namna huu tayari tulishapiga marufuku, na nisingependa kusikia katika mkoa wetu tunakusanya ushuru kwa kukimbiza bodaboda na kamata na kuweza kuwanyang'anya funguo. Hatuwezi kufanya kazi kwa utaratibu wa namna hiyo. Bodaboda, bajaji, hawa watu ni waelewa sana, na ndio maana wamekuwa wakishirikiana na serikali katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Wamekuwa wakishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wilaya zetu zinakuwa tulivu, wilaya zetu zinakuwa salama. Kweni watu ambao ni waelewa sana, wanatambua kwamba kuna umuhimu wa kulipa kodi, lakini hatuwezi kukusanya kodi kwa njia ya kuweza kukimbiza. Wengine wanapata ajali, wanadondoka, wanaumia. Utaratibu wa namna hiyo nilipiga marufuku na nikatoa maelekezo kwamba LATRA watumie uongozi wa vyombo hivi vya usafiri, uongozi wa makundi haya, kwa sababu kila kundi lina uongozi wake. Bajaji wana uongozi wao, bodaboda wana uongozi wao. Kwetu tutumie uongozi huo, tuwashirikishe waweze kulipa vizuri.
Baadhi ya madereva hao akiwemo Barnabas Joel na Alphonse Benedicto wamesema kupitia mikopo ya asilimia 10 imewasaidia kuachana vitendo viovu, huku wakiahidi kulinda amani hususan kuelekea katika kipindi cha uchaguzi.
Mikopo imeweza kubadilisha maisha yetu kutoka kwamba sisi tunapopata ile mikopo inatuwezesha kupata uchumi ambayo inatuwezesha kuwezesha familia zetu kunufaika kimaisha, kusonga mbele, hata kujenga nyumba.
Mikopo ya Mama Samia imetoa wezi wengi sana mitaani, imetoa watu ambao hawaeleweki humo mitaani. Tuko nao kwa pamoja, tunalisongesha gurudumu ili tujue ile mitano tena tuendelee kupata mikopo zaidi. Tumejiandikisha, tunasema hivi Oktoba sisi tunatiki.
Aida Matthew, Clouds, Songwe.